Of Group A between Tanzania and Uganda. We have here the coach Oscar Miranda Mirambo, sorry coach. Mirambo, sorry coach. Okay, coach, you lost your first game against the favorite of the tournament. Now, this is your second game. This game will be a do or die. You absolutely need a result.
Yeah, as you mentioned that it's going to be a do or die game because that's the only chance we are having. Having lost the first game, we are now in a position to bounce back and to stay on the same hopes and realize the plan that we had from the very beginning, that we achieve our objective, and most especially to qualify for the World Cup. It's not easy, but we are getting ready for the next game, knowing the importance of that particular game, and we want the game to be our turning point. Miguu na nafikiri kwenye maisha ya kawaida hakuna kitu ambacho ni permanent. Kitu ambacho kipo siku zote na ambacho kinakuwa ni constant ni changes, sio? So kwa vyovyote vile ambavyo ipo, tumekuwa tuna wakati na vijana kwa maana ya kuongea, lakini pia kufanya training, japokuwa hauwezi ukatrain big time wakati huu kwa sababu muda pia sio rafiki sana. So kwa vyote vile ambavyo ipo, tutataka kucheza na best players ambao tuko nao na ambao tunaamini kwamba wanaweza wakafanya zaidi pengine ya ambavyo wengine wamefanya na ambavyo wanafanya, ili mwisho wa siku kama ambavyo umeweza kusema kwamba tuweze kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Pressure ni kubwa of course baada ya kupoteza mchezo wa kwanza, na tunaamini kwamba kesho tutakuwa na kitu tofauti na kile ambacho tulikuwa nacho kwenye first game. Matatizo ambayo umeweza kusingle out, of course unaweza ukaanzia kusema hapo ambapo umesema kwa maana ya defenders na goalkeeping, kwa sababu kulikuwa kuna magoli ambayo yamefungwa, sio? Lakini kama technical staff tumeweza kuliangalia katika dimension kubwa kwamba shida haiwezi kuanzia kwenye defenders peke yake, sio? Ni lazima pia tuangalie kwenye operation ya midfielders wetu wana operate vipi kusaidia defenders, lakini pia top attackers wanaweza kuconnect vipi na central mids ili tuwe tuna timu ambayo of course ina uwiano mzuri. Sehemu ya goalkeeper ni sehemu ya mwishoni sana, kwa maana ya kwamba kama tunaweza tukamfanya vizuri kuanzia katikati ya uwanja na kwenye backline, it's very obvious matatizo kwenye goalkeeping yatakuwa ni madogo. Of course hiyo nafasi kama nafasi ina changamoto kwa sababu kile ambacho inakuwa kimeshindikana kwenye midfield, kile ambacho inakuwa kimeshindikana kwa central, I mean kwa backline, unategemea kiwe collected na goalkeeper. There's no way you can play 90 minutes mpira usifike golini kwako. Kwa hiyo it's a work on process, lakini bahati mbaya muda uko very limited, na kwa hivyo tunajaribu kuona kwamba tunafanya kwa namna ambavyo inawezekana kufanya ili mwisho wa siku tuwe tuna hiyo balance ambayo tunaitaka, tufunge magoli kama tunavyofunga, lakini pia it's a time we need a clean sheet.